Tabia moja katika sifa za wanawake ambao hazipendezi, almukhtalia, mwanamke mwenye kujiengua kila mara, mwenye kutaka kujiachisha kwa mumewe, mwenye kuomba talaka kila wakati. Na wewe jiulize, ni mwanamke gani hajafanya hilo? Kitu kidogo nakwambia leo utaniacha tena, sio moja, nataka talaka tatu. Na wengine humwambia mumewe, kama huwezi kuandika mimi nitakuandikia, na baadaye nitakuachia mahala pa kutia saini, utakuja kutia saini tu basi. Huyu anaitwa mukhtalia. Kila mara anaomba nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, kwa maana kwamba yeye anaona kama wewe umepata bahati kubwa kukaa naye, wala hukufaa mwanamume wewe kukaa na mwanamke kama huyu. Kwa hiyo hebu niache, kuna wengine huko watakaonithamini au watakaonipenda au waliokuwa klasi sawa na mie, wewe umepata bahati gani? Sio tabia za Kiislamu. Tazama mwanamke mrembo katika wanawake wa Kiislamu zamani, aliolewa na bwana mmoja, sura yake haikuwa katika nafasi nzuri ya uzuri, lakini ameridhia kwa uchamungu. Yule mwanamke siku moja amekaa na mumewe katika kuzungumza zungumza, akamwambia mumewe, ya zauji ana wa anta fil janna, ewe mume wangu mpenzi, mimi na wewe tunakwenda peponi kesho, tukiondoka hapa ulimwengu tunakwenda peponi. Mume akauliza, kulikoni, kwa nini umesema hivyo? Akamwambia, nimejifikiria mimi nilivyokuwa mzuri wa sura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akanipa wewe mbaya wa sura, na mimi nimeshukuru na nimesubiri kwa hilo. Na wewe ulivyokuwa mbaya wa sura umenipata mimi mzuri wa sura, umefurahi na ukashukuru kwa hilo. Wasabiru washakiru fil janna, na yule mwenye kushukuru na mwenye kusubiri wote mahala pao ni peponi. Wanawake kama hawa wapo. Sasa mimi sijui nimedanganywa na nini kukubali kuolewa na wewe, sijui hata ilikuwa kuwaje mwanamume wewe ukawahi kunioa mie. Anakutukana we mpaka unahisi Mungu mimi kanionea. Hapana, ni mtihani wa hawa wanawake. Tizama mwanamke fulani aliolewa akakaa na mumewe mpaka baada ya kufa mumewe akarudi kwao baada ya eda, kaja kuposa mwingine. Akiposa, siku ya harusi imepangwa, yule mwanamke akamwambia babake, mwambie mume wangu anayekuja kunioa mimi ndio chuo changu cha mwanzo hiki. Akamuuliza, itakuwaje wewe si mumeo alifariki? Itakuwaje chuo cha kwanza? Akamwambia, mwambie hiki chuo changu cha mwanzo, mimi nishakwambia hivi. Yule bwana siku ya harusi akaja akaambia, bwana, unajua mkeo anakuambia hichi ndio chuo chake cha kwanza. Akaambia, itakuwaje? Si mumewe kafa huyu akakaa eda, baadaye ndio mimi nimekuja kuoa. Akamwambia, si tumekuambia hivyo. Yule bwana akawa imemshughulisha. Siku ya kuingia ndani, alipoingia ndani kwa mkewe akampata mkewe bado ni bikra. Akauliza, hebu niambie historia haya mambo yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwaje ukawa mwari hujaguswa wakati najua kwamba ulikuwa umeolewa? Akaambia, mimi nilipofika kwa mume wangu, kwa bahati mbaya niliangukia mahala, siku ya kuangukia akawa mume wangu ni mgonjwa, yale mambo hayakufanyika, ikawa hawezi, mpaka mimi nikaangukia kumuuguza tu mume wangu mpaka amefariki kiumbe huyu, Mungu amechukua roho yake, nimekaa eda, baadaye nimerudi. Na ulama wanasema mwanamke akiolewa hata kama hajaingiliwa, eda ya kifo anayo, lakini talaka ni tofauti. Ulama wa sharia wanasema kama mtu atamuoa mwanamke asimuingilie, asimguse, akampa talaka, hakai eda ya kuachwa, lakini akifa anakaa eda ya kifo kama hakumuingilia. Kwa hiyo nimekaa eda, baadaye tena umekuja kunioa. Angalia stara ya wanawake kama hawa, wako wapi katika ulimwengu wetu wa leo? Nani anaweza kukaa katika nyumba kazi yake kuuguza tu? Angemshikia kiuno kwambia hivi, mimi nimekuja hapa kukuuguza tu, nani atanitekelezea mimi shida zangu nyingine? E babu, utanikoma mie, kesho naenda zangu, ukifa ukifanyaje, shauri yako huyo. Akatimka. Lakini amekaa, ameuguza, amejua sharafu ya mume, amejua mume ni kitu gani. Hayo yote anayafahamu. Kwa hiyo ikiwa mukhtalia Sifa hii wanawake zetu wanayo, tuwarekebishe. Sio kila mara kutaja neno talaka, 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 niache, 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 nitakupa kila kitu mimi chako, mahari yako nitakurudishia, nyumba yako kila, lakini mie uniache tu. Hii sifa chafu katika sifa za wanawake. Sifa ya pili, almutabahia. Almutabahia almar'atu almutafakhiratu ala akhawatiha, ni mwanamke mwenye kujifakhirisha na kujiona mbele ya dada zake. Huyu akikaa na wenzake basi anawaambia, unaona pete navaa mpaka vidole vya miguu, mimi kila kitu changu imported, nyinyi mnavaa nguo za hapa hapa tu, mie kila mwaka nachukuliwa napelekwa Dubai, napelekwa wapi kutembea ulimwengu mzima na ujua. Mie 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 mbele ya wenzake. Na huyu anamkosti sana mumewe kila mara kutaka kumwambia nifanyie hiki leo, nifanyie hiki, nifanyie. We usione wanaume wanaiba, usione wanaume wanakuwa wananyang'anya, kuna habari kubwa nyuma yao. Saa nyingine mtu kaambiwa, wewe leo ukija hapa huna kitu, mimi sikufungulii mlango. Kama unataka kuja hapa ulale vizuri, uje na 500,000, 600,000, hapo utakuwa utafunguliwa. Utafanya nini? Na unampenda, unamtaka, mapenzi yametaalaka katika moyo wako. Wanawake wana mambo mengine. Subhanahu wa ta'ala anasemaje katika suratu Ali Imran? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal bani. Kaanza mwanzo wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, watu wamepambiwa mapenzi ya kuwapenda wanawake, na ikishataalaq nafsi yako. Kaisu Laila alikuwa akijifakhirisha kwa sababu anapenda. Alikuwa akipita mahali wanamuita ya majnun, wanasema zadani Allahu jununan wa zadakum Allahu sihhatan. Ewe majnun, Mungu akuzidishieni afya nami Mungu anizidishie uenda wazimu. Kama mimi kumpenda yule ndo uenda wazimu, basi Mungu aniongeze. Anajifakhirisha. Kisha naomba dua, anasema ma ladhatul aishi illa lilmajanina. Anasema yaquluna juninta, wanasema umekuwa mwenda wazimu. Faqultu lahum, nikawaambia ma ladhatul aishi illa lilmajanina, hakuna utamu wa maisha isipokuwa wanaujua wenda wazimu kama mimi. Ni penzi hilo. Kisha anasema idha ajazat aini an ru'yak wa ajaza qalbi an luqyaka fa inna qalbi ruhi lan tansak. Macho kama hayakuoni Laila, hata roho kama haikugusi Laila, lakini moyo wangu hauwezi kukusahau abadan milele. Hata siku watu walipokuwa wameenda porini wamepata paa yule swara. Swara ni mnyama mmoja na macho mazuri yanapendeza. Basi huyu bwana alipoona watu wamemuinda huyu paa, akaambia huyu paa mwacheni, na kama hamtomwacha na kukateni vichwa vyenu. Akauliza kwa nini? Akaambia kwa sababu macho yake yamefanana na Laila wangu, mwacheni. Wale watu wakaona hii itakuwa habari kubwa sasa. Kila kitu anasema kinafananisha na mpenzi wake, mpaka huyu swara anasema ndio, mwacheni. Wale bwana akasema si hatumwachi, sisi tunaenda kuchinja tule. Akatoa upanga akasema kama hammwachi vichwa vyenu ni halali yangu. Wale wakafikiria maskhara, akatoa upanga akamwambia bwana chukua. Akamchukua paa akambeba akaenda naye akamwacha, alafu akamwambia nenda zako. Yule paa akawa anakwenda zake, akapiga akageuza shingo akamtizama Majnun Laila. Majnun Laila akatikisa kichwa akasema ainaki ainaha, wallahi macho yako sawa sawa na macho yake Laila, mnafanana kweli kweli. Kwa wajidu kijiduha, na hata shingo yako inafanana na shingo yake Laila, ile imenyoka. Inasema siwa anna azma saqi minki daqiqu, lakini muundi wa mguu wako wewe swara ni mwembamba, wa Laila mnono, hauko hivi. Hayo ni mapenzi, mapenzi tu ya kupenda wanawake, kusema maneno kama hayo, basi na kutenda vitendo viovu vya kukaba watu ukamridhishe, vya kuibia watu ukaridhishe nyumbani, vya kunyang'anya watu, maneno mazuri ya kuongopea watu wa kuamini, uende ukampe alichokitaka bibie kule nyumbani. Almutafakhira huyo anatukosti kweli kweli, tunakwenda mbio. Utaona mtu yeye mwenyewe havai, ukimuuliza via bwana, leo wife anataka kuvaa kadha, Yeye mwenyewe hang'ari, kavaa viatu viwili, kimoja buluu, kimoja chekundu, anakwenda mitaani, vyote vinapasukia kwa kupiga mbio kumwangaikia mkewe tu. Mke wangu, kila atakachoulizwa mke wangu, kila atakachoulizwa mke wangu, mke wangu, mke wangu, mpaka atakufa huyo, ataingia kaburini, Munkar na Nakiri akija kimuuliza marabuka, atasema mke wangu. Dunia wewe itakuwa mkeo, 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 mkeo bila kiasi. Almutabahiyatu, huyu mwanamke mwenye kujidai na kujigamba mbele ya wengine. Mwanamke mwenye sifa nyingine ya tatu, al-annana. Al-annana allati ta'innu kulla hin, mwanamke mwenye kutoa alama za kwamba kila mara kachoka. Ukiingia nyumbani kachoka, anataka chakula, leo siwezi, nenda pale chini ya kikapu pale kuna hivi, nataka maji ya kukoga leo taabani, malaria, nataka hivi, kila kukicha, huyu mke wangu kachoka, kila siku yeye kachoka. Na hizi zote ni kujionyesha tu kama kachoka, lakini akiambiwa leo kuna taarabu inapiga mahali fulani, utamwona anavyochangamka, utafikiria sie. Sasa kasiratul anin, mwanamke mwenye wingi wa kuchoka kila mara, kuumia umia, kama kwamba kuna kazi kubwa kafanya, kuna kazi kubwa ambayo amefanya mchana kutwa mpaka taabani. Sifa hii chafu ya wanawake kwa ume wao waache. Sifa nyingine ya tatu, alhanana. Alhanana ni mwanamke ambaye zamani alikuwa ameolewa na mwanamume mwingine, alafu akaolewa na wewe sasa. Sasa kila unachokifanya wewe, mie fulani alivyokuwa amenioa zamani alikuwa akinifanyia hivi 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 hivi, mie alikuwa akinifanyia hivi hivi. Ana compare kila mara analofanyiwa na mumewe huyu na mumewe wa zamani. Kaannaha tahinu ila hubbiha almadhi, kana kwamba analihitaji lile penzi lake la zamani lililopita. Ukimgusa huku asema fulani alikuwa ananigusa huku. Ukimfanyia hivi fulani akinifanyia hivi. Alhanana, kila mara yeye anatoa habari zilizopita tu, alikuwa fulani hivi, alikuwa fulani, katika tabia chafu kweli kweli. Yule mume uliokuwa naye mpaka atakuwa tena anaoneka, mi basi nitakuwaje, nitafanya nini mimi mpaka mwanamke huyu aridhike? Ninachokifanya fulani alikuwa akifanya hivi kila wiki akinitoa shopping, we mwezi mzima sasa hivi hunipeleki popote. Ramadhani alikuwa akinifanyia hivi, we hunifanyii chochote. Alikuwa akininunulia hiki, we hujaninunulia chochote. Sasa uwezo wao hawa watu ni tofauti. Usitake yale ulikuwa unafanyiwa kule ufanyiwe kama hayo hapa. Aje pale mwanamke akiwa na adabu na heshima, anajua yale ni maisha mengine yamepita na haya ni maisha mapya. Na wengi katika wanawake huvunjika ndoa zao kwa sababu ya haya. Anataka kuishi katika yale yale maisha yale, kana kwamba bado yuko katika ndoa ya mwanzo. Anasahau kwamba sasa hivi niko katika under new management. Hii ni management nyingine. Sasa ujichuni wewe, ujipeleke, ufanye adjustment, uishi kama vile ambavyo bwana wa nyumba ile anataka. Alhanana. Hata saa nyingine watoto anafarikisha kati ya watoto wa mume huyu na watoto wa mume mwingine. Watoto hawa ana penzi lake analowapenda na watoto wale ana penzi lake anawapenda. Anajaribu kupotea njia katika tarbia ya malezi kama haya. Mwanamke huyu vile vile anashughulisha sana na ndoa yake mara nyingi inakuwa haidumu tena. Ataondoka pale, atakwenda kuolewa na mwingine, na kule atakompea na yule na yule. Ikawa we kazi yako kila siku kukompea tu life ya yule na huyu, utaki kuishi maisha yale ambayo umejaliwa kuishi. Kisha sifa nyingine, almanana. Almanana ni mwanamke mwenye msimbulifu. Kila anachokufanyia wewe anasimulia. Mwanamume mwenyewe hata kuvaa ulikuwa hujui, mie ndo nilokufundisha. Ulikuwa mshamba mshamba mshamba, umeisha kazi. Leo tumefika hapa, mie unanidharau hivyo. Na akiwa na mali ndo kabisa. Ndo maana nikamtaja Bibi Khadija.
Bwana Mtume alipokaa na mkewe Bibi Aisha akawa anamsifu Khadija, Khadija. Bibi Aisha akahamaki siku hiyo, wivu kama ya Rasulullah, kila akitajwa mwanamke unamtaja Khadija. Ma kana illa ajuza, ilikuwa ni kizere tu, shadaqul fam, mdomo umekuwa hauna meno, mwekundu. Bi Khadija huyo, mapengo, hana meno. Leo Mungu amekuletea mtoto mdogo mbichi kama mimi Aisha, bado tu unamtaja taja Khadija. Wivu tu huo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamaki, akasema wallahi lam ma abdalani Allahu khairan minha, hajanipa Mwenyezi Mungu mwanamke bora kama Khadija. Laqad a'tatni ma laha yawma haramani nnas, alinipa mali yake siku watu waliponinyima. Wa a'tani Allahu minha waladan, Mwenyezi Mungu amenipa watoto kutoka kwake. Amanat bi yawma kafara bi nnas, aliniamini siku watu waliponikufuru. Kataja mahasi. Hata siku moja Bi Khadija hakumwambia Muhammad nilikufanyia hiki nikakufanyia hiki nikakufanyia hiki, na mali yote alimwekea mikononi mwake baada ya kumuoa. Miaka 25 Bwana Mtume anakwenda zake Syria kwa kutumwa na Bibi Khadija, kisha anapewa na mali. Yeye mwenyewe akasema nioe, kisha mali yake yote akasema ninaiweka mikononi mwako ya Muhammad, fanya unavyotaka kufanya. Lakini hawa wetu hawa, awe amekuzidi kidogo tu, amekufanyia kitu kidogo tu, basi itakuwa ni magazetini, mahala popote habari zako ziko kule. Mwanamke yule, mwanamume yule kadha, mwanamume yule kadha, gari zote zile nimempa mie, nguo zile nimemnunulia mie. Na mara nyingine anaweza kukuvua kila kitu alichokununulia, akakunyang'anya kila kitu alichokupa. Anasema almannana, msumbulifu, mwenye kusimbulia mema yake aliyoyafanya. Na Qur'ani imetukataza la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Uislamu, msibatilishe sadaka zenu. Sadaka unayoitoa usiibatilishe kwa masimbulifu ya kutaja fulani, ile koti lake lile mimi ndo nilompa, na ile kofia alikuwa anang'ara siku ile, mimi ndo nilompa, na ile gari la mimi ndo nilompa, na hata yule mke yule mimi ndo nilomtafutia, kila kitu wewe wewe wewe. Usibatilishe, maana unaibatilisha thawabu zake unazikosa. Wanachuo wanasema rubba amalin saghir yukabbiruhu niyya wa rubba amalin kabir yusaghiruhu niyya. Huenda ukafanya amali kubwa lakini ikadogoshwa na nia, na huenda ukafanya amali ndogo lakini ikaboreshwa ikawa kubwa ikatukuzwa na nia. Nia yako nini ndio kinachotizama. Sifa nyingine ya mwanamke asiyofaa, annashiz. Mwanamke nashiz allati kharajat min ta'ati zawjiha, ni yule ambaye hamtii mumewe, hana taa ya kumtii mume wake. Na Bwana Mtume SAW salam anasema lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ingelikuwa naweza kumwamrisha mtu amsujudie kiumbe mwenzake, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Lakini unaweza kuona katika nyumba mwanamme akimwamrisha jambo mkewe, basi anasema kwa kinywa kipana, sitaki, sifanyi, na njaa mie mke wangu, kwani unauliza chakula tu hapa hapa hotelini hapa? Kwani upajui wewe hotelini? Mke wangu tunatoka mbali mimi na wewe. Mbali wapi? Basi tumefika, kila mmoja ashike njia yake. Mke wangu mbona hivyo? Mimi ndo mumeo. Mke anakuambia mimi ndo mumeo hapa, unafanya ninachotaka mie ukifanye. Nashiz anaitwa, na Qur'ani imemzungumza mwanamke huyu. Angalia na hekima zake Mwenyezi Mungu anasema wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhun. Takhafuna, Qur'ani inasema wale wanawake mnaowaogopea kwamba watapata tabia kama hizo, mnaogopa, basi wapeni mawaidha. Takhafuna, haikusema Qur'ani wallati nashazna, na wale ambao washapata tabia hiyo. Ukiogopa tu kwamba huyu mwanamke sasa hivi anakuja katika tabia hizo, basi unatakiwa pale pale umwahi kabla hazijajitokeza, zikionyesha ishara tu. Ndo aya zote za ndoa ukizisoma unapata kwamba hakuna mahala popote isipokuwa imetanguliza neno ukiogopea.
Mwenyezi Mungu anasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu, katanguliza jambo khiftum, mkiogopea. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, katanguliza jambo khiftum. Wallati takhafuna nushuzahunna, katanguliza jambo khiftum. Yes. Kila mahali ukiogopea. Kwa hiyo nashiz ni mwanamke ambaye ametoka katika taa ya mumewe, hamsikilizi mumewe kwa lolote analolisema, bali anakataa na kukaidi amri za mumewe katika mambo ya kheri. Nashiz. Sifa nyingine, al-ahiratu. Al-ahira ni mwanamke asiyetosheka na mumewe. Kwa lugha nyingine unasema allati la taruddu yada lamisi, mwanamke ambaye haurudishi mkono wa amgusaye. Akisikia vidole viwili tu hivi akishageuka, akikonyezwa kidogo tu anasema twende. Mwanamke mbaya kuliko wote, ahira, asiyetosheka na mumewe pale nyumbani, ikawa yeye kazi yake anatafuta wanaume wengine wa kumtosheleza. Na utapata kesi nyingine za aibu kabisa katika jamii ya Kiislamu. Mwanamke anatoka nje ya ndoa ya mumewe, anakwenda kutafuta mume mwingine, mwanamume huko, anafanya naye machafu, anapata na mtoto, anamuingiza katika familia ile. Yanafika mengi, watoto wanazaliwa nje ya ndoa, huku baba akidhani kwamba ni watoto wake, mwenyewe hana habari maskini. Kumbe mwanamke anawaingiza. Utakuta katika watoto wake saba, watoto saba, watoto watatu sio wa kwake, amesaidiwa na watu wengine. Maisha haya ya kidhalilifu ambayo leo tunaishi ni kwa sababu hatukumtengeza mwanamke pale mwanzo, tukamfanya huyu mwanamke ndo silaha. Tumemtelekeza, tukamwacha, anaishi anavyopenda tu. Al-ahira, mwanamke ambaye hatosheki na mumewe, hatoshelezwi. Na Mtume akasisitiza jambo hili kwamba nyumbani mtu lazima atekea ya kumtosheleza mke wake, asimpe nafasi. Mtume akafundisha kwamba unapotaka kumtosheleza mkeo, tulia. Tena ukishatulia, ukiwa katika tendo la ndoa, uhakikishe kwamba yeye anafarijika na kufika mahali panapohitajika. Haya aliyesema waziwazi kwa sababu alijua kwamba kuna hatari ya watu kwenda kusaidiwa mitaani. Na watu wanasema hasa wengine wanajisifu juu ya, unamwona yule mtoto yule mwanangu mie, lakini mwanangu wa mazoezi, nilipokuwa nafanya mazoezi. Kuna watoto wa mazoezi wamejaa mitaani. Eti watoto wa mazoezi wale wa nje ya ndoa, sijui walikuwa wanafanya mazoezi ya nini. Basi Mtume anasema tulia. Uthman ibn Mad'un, siku moja mkewe alikuja nyumbani kwa Mtume, akawa anazungumza na Bibi Aisha. Bwana Mtume alipoingia akaona wanawake wote wanazungumza kwa furaha, isipokuwa bibi huyu alikuwa amejiinamia. Akauliza Mtume, Aisha, yule mke wa nani? Kaambia yule mke wa Uthman ibn Mad'un. Akauliza, mbona yuko vile, ana matatizo gani? Kaambia sijui, ngoja nitamuuliza. Na Uthman ibn Mad'un ni ndugu yake Mtume kwa kunyonya. Akaenda akamuuliza, una nini we mpaka Mtume ameniuliza? Akaniambia mie mume wangu hashughuliki kabisa na mie, usiku analala, anaamka anasali kucha, akiamka tu amefunga, hakuna hata wakati mimi na yeye tunakaa tunazungumza. Nasikia habari tukisema kwamba sio Uislamu jamani kusali tu, kuna khuluq nyingine zinaleta Uislamu wako kathana. Anasema usiku anaamka anasali, mchana amefunga. Yeye ana habari kwamba njoo mke wangu kidogo tunazungumza, tunacheka, tunafurahi, unataka nini, nikufanyie kitu gani? Akamsifu kidogo mkewe kwa kuvaa nguo zake nzuri. Maana unatakiwa hata mkeo akivaa nguo nzuri umwambie umesifu, umependeza. Leo napita mitaani vijana dume, umependeza kweli kweli, asante asante. Kesho anasimamishwa yule, anambia twende, anakwenda. Wewe kilma hicho kwako ni yatima. Yupo bwana mmoja aliulizwa na mkewe, kaifa tarani? Mke amevaa vizuri anajizungusha mbele yake, na mke anatakiwa avae vizuri nyumbani, awe anamuonesha mumewe, hataki mletea chakula, Saa nyingine afanye makusudi, amesahau kijiko jikoni, ili aende awe anarudi, aende arudi, yule mume yuko pale, tukatoa macho na mtizama, aende arudi, aende arudi, kwa kumfurahisha nani? Kijiko kakisahaulisha makusudi, nimesahau kijiko, na kwenda kwa mwendo wa madaa, mumewe anatizama, anarudi, nimesahau sasa achari, nimesahau hivi, mara 10 anakwenda, wewe upate kuona, na wewe ukiona vile sema leo nguo hii ni nzuri. Sasa mmoja aliulizwa, akawa katika watu madaruesha, alikuwa anasema yeye kazi yake hataki kabisa mambo ya wanawake, anataka ibada tu. Akaulizwa na mkewe, vipi nguo yangu unanionaje? Kaifa tarani? Jana dume ikasema araki kalqirdi fawqa shajara, na kuona kama kima juu ya mti. Mkewe akaanguka, nguo yote nilovaa nimekaa kama kima. Manake kauli nzuri pia huna. Msikilize mmoja alikuwa akimsifu mkewe alipoulizwa, atuhibuha, unampenda mke wako? Akasema naam, uhibbuha. Ma huwa mada hubbika la, hebu tupe mapana na marefu ya mapenzi yako kwa mkeo, unampenza kiasi gani? Akasema qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, roho yangu ni yake na yake ni ya kwangu, moyo wangu ni wake na wake ni wa kwangu. Anasema wa ana wahiya ruhun wa qalbun wahidun hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha, na mimi na yeye ni roho moja na moyo mmoja, kinachomtosha yeye kinanitosha mimi, kinachonitosha mimi kinamtosha yeye. Laitani ungesema maneno kama haya, mkeo angefurahika. Sasa umtosheleze. Mtume sasa akaambiwa huyu mumewe anaswali kucha, anafunga kutwa. Mtume siku hiyo akamwandama Uthman ibn Mad'un, akamuuliza ya Uthman, labbaika ya Rasulullah, wewe kigezo wako ni nani? Akamwambia anta ya Rasulullah, wewe ndo kigezo changu. Akamwambia basi tufuate sisi tunavyofanya. Akamwambia nakufuata ya Rasulullah unavyofanya. Mtume akamuuliza ataqumu llail, je usiku unasimama unasali? Akamwambia naam ya Rasulullah, hiyo ndo kazi yangu. Mtume anataka kuhakikisha, kumbe ndo kweli. Sasa akamchukulia hekima, akamwambia kuwa mimi ndo kigezo chako. Akamwambia nakufuata. Usiku unasali? Akamwambia naam ya Rasulullah. Atasumu nahar, na mchana unafunga? Akamwambia naam ya, hiyo ndo kazi yangu ya Rasulullah. Akamwambia la tafal, basi nakwambia usifanye hivyo. Sio kila siku. Inna libadanika alayka haqqan wa inna libatnika alayka haqqan wa inna lizawjika alayka haqqan fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Kila kitu kina haki yake. Uthman, wewe huo mwili wako wenyewe una hisa, unatakiwa ufanye ibada alafu upumzike. Tumbo lako lina hisa, ukifika wakati unatakiwa ulipe haki yake, na mkeo nyumbani ana haki yake, naye umpe haki yake, sio unasali kucha unafunga kutwa. Akamwambia mimi je, anasema ana atqakum wa akhshakum lillah, mimi ninamcha Mungu namuogopa kuliko nyote. Walakinani asumu wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawaju nisa, mimi ninafunga, nakula, nasali, nalala na naoa wanawake. Mifano hii inakuonyesha Bibi Aisha anakuwa katika haidh. Zamani Mayahudi, mwanamke akiwa katika haidh wanasema asisogee kabisa nyumba hii aione paa, anajengewa kibanda huko mpaka atahirike. Akimalizika kutahirika ndo anakuja, anaambia tayari umeshakuwa msafi, sasa njoo. Uislamu la, Mtume anakaa na mkewe anamnywesha maziwa. Kile chombo cha maziwa anapokunywa Bibi Aisha, Mtume anaweka mdomo wake pale pale alipoweka mkewe siku za haidh. Anafundisha nini? Kwamba mimi sidhuriki na haidhi yako wala hujawa mchafu wewe kwa sababu hiyo, na nataka kumrufaisha maanawia, muone kwamba mimi nakuthamini sana wewe. Kisha anakunywa na yeye. Kaambia ya Rasulullah, mimi niko mchafu. Kaambia haidhatuka laysat fi yadik, hedhi haiko mikononi. Mifano hii kama Waislamu wanaichukia, wanaichukua, wanaifanyia kazi, wakaona mifano bora ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo basi anasema Uthman ibn Mad'un, unatakiwa kusali, kupumzika, kufunga, kupumzika. Na huyu mkeo ana kitu anakikosa, mpe.
Akasema naam ya Rasulullah, nitafanya hivyo. Siku ya pili yake Mtume anaingia pale ndani, yule mwanamke amefurahi, anacheka na wenzake. Akamuuliza Bibi Aisha, mbona leo umekuwa hivyo? Akasema wajadtu ma yajiduha nisa, nimepata kile wanachokipata wanawake wenzangu, kwa sababu amemshughulikia vizuri wakati ule. Sasa wewe mwache mkeo mwezi mzima, wallahi alazim, wapo wanawake, mimi napokea kesi nyingi, anasema mwanamke mmoja, mie na mwezi wa tatu mume wangu